Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.
Kuna siku niliona ajabu. Sasa sijui Mwenyezi Mungu ndiye alivyopenda. Kukawa ili kaburi tumejengelea sura hii. Sura hiyo, ila sasa udongo tu kwa sababu tumejaza. Ilibaki tu kauaya. Ilikuwa muda wa masika. Mtoto mmoja alilala, mjukuu wake kabisa. Mvua imefika ya upepo na kupiga mvua kubwa kabisa. Mama yake anamtafuta, mtoto yuko wapi? Hakujua. Mvua imepita, mtoto anaamuka hapa ndani mkavu. Sasa nilisema huyu babu yake amemfunikia ama mfanyaje? Hili ndio ambalo mimi mpaka leo nasema ni nini? Sasa ninavyoona tunakuja kumwombea na nini, pengine baraka yenyewe ni hiyo hiyo, lakini sijaona hata siku moja ya sura hii.
Kwenye dua hii tumewaombea viongozi wetu wa dini waliotangulia mbele za haki, mamufti wetu, tukianza na mufti wa kwanza wa Tanganyika marhum Sheikh Hassan bin Amir, mufti wa kwanza wa Tanzania Sheikh Jumaa bin Hemedi bin Jumaa al-Bukhari, lakini mufti wa pili wa Tanzania Sheikh Isa bin Shaban Simba na wengine wengi. Lakini pia tumemwombea mufti wetu na Sheikh mkuu wa Tanzania wa sasa hivi Alhaji Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana An-Nihiriri Mujaddidul Asr, miongoni mwa viongozi wengine. Lakini pia tulipata fursa ya kurehemu wazee wetu hapa mkoani, mashehe waliowahi kuwa mashehe wa mkoa huu ambao wametangulia mbele za haki na wale waliopo hai, lakini kuiombea amani nchi yetu, mkoa wetu, vile vile wazee wetu pia wana Mtumbo hii hapa Kitanda na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru sana Chief kwa kupata fikra hii nzuri ya kutualika kwenye dua kubwa kabisa hii ya kitaifa kwa ajili ya kuwaombea na kuiombea nchi yetu amani na utulivu.
Haya matukio kama ya leo yabidi yafanyike kwa sisi au kwa familia au koo au kitaifa, ni mara kwa mara mambo ya kuwakumbuka au marehemu wao viongozi wetu wa nchi ambao walitutangulia, wawe watu aina mbalimbali ambao waliotangulia mbele ya haki, wawe machifu wawe na nani, ili kurudisha tamaduni zetu. Hapa kikubwa ni tamaduni za Kiafrika saizi zimepotoshwa. Sasa tamaduni zetu zilishapotoshwa, tumeletewa tamaduni za kigeni. Shida inakuwa hapo, ndio maana unaona mkanganyiko huu unatokea kulingana na tamaduni zetu zimepotoshwa.
Baada ya kusikia dua kama hii inakuja, akili yangu kubwa kabisa ni kutegemea mapokeo kwa Mwenyezi Mungu yatuweze kutusaidia ili kuturekebishia yale yote yaliyo maovu yanayofanyika hivi sasa, kama vile vijana kuharibikiwa katika mitandao, watoto kuto kuzingatia sana masuala ya kielimu na hata kuto kufuata mambo ya mila na desturi ambazo zimevunjika kwa kiasi kikubwa sana. Mimi natamani sana Tanzania iwe ni nchi yenye amani kubwa sana na nchi ambayo itakuwa na maendeleo yanayoweza kuwasaidia jamii kwa ujumla.
Mimi ni kiongozi wa muda mrefu na nimefanya kazi ya serikali miaka nyingi na mpaka nimestaafu, na mpaka sasa bado napenda uongozi wa aina wote kama tulioongoza zamani. Sasa hivi maadili yanamomonyoka vijana kwa sababu mambo haya ya video, mambo ya utandawazi ambao sasa vijana Umekwisha vunja ile miku yetu ya zamani. Haelewi kijana wa sasa. Hata ukimwambia bwana, sasa hivi shika swala la dini, anadharau kabisa. Kwa sababu ya nini? Ya utandawazi.
Kile kitu nilichokizungumza tarehe ile 29 wakati wa uchaguzi uliopita ndicho nilichokiona kweli kabisa. Tanzania sasa madili yamemomonyoka. Sasa kama waliweza kutudharau sisi viongozi wa kimila, machifu tuliosimama kukemea matukio haya yasifanyike, kama kuna jambo waweze kwa sababu ninavyoangalia viongozi walio juu si wanyonge kwa kuongea na Watanzania wao, basi ilitakiwa wakae waongee wamalize wanachokitaka. Kiongozi ni msikivu, ni msikivu sana, wangesikilizwa badala yake. Maana kiongozi aliyoteuliwa, maana kipawa cha Mungu, na kiongozi nani kama madarakani ujue ni nembo ya Mungu. Na mimi nilikuwa nasema, si nasema kwa upendeleo, nafikiri hata juzi nilisema tulibahatika sana kumpata kiongozi Malkia, mimi namuita Malkia na sasa namuita Amiri Jeshi Mkuu Dr. Suluhu Samia Hassan. Ni mama, mama daima ni mpanga bajeti yote. Nilikuwa nasema ni hakika kiongozi anafaa na sasa tutaneemeka wa Tanzania, lakini kutokana na uzembe wetu wenyewe pabila kujitambua, aliyoko madarakani ni ambaye tayari tulitakia tumpalalie ili atushibishe. Sasa sisi kama wanaume labda tumekosa si nini, ni hekima au nini, tunadharau labda nafasi yake. Naweza kusema sasa mirusi inayepigwa kwa kila huko, anapiga yule anapiga, na vijana wakichanganya wanatengeneza makatuni wanatuma hewani. Kile kitendo mimi sikuridhika sana, kwa sababu awamu yenyewe ni awamu tano. Kama wana usongo wa kuweza kutawala wangemwacha tu atawale awamu tano hizi zipite, alafu tangu hapo zeni aingie mwingine madaraka naye afanye. Na kwa hiki nimejifunza, kwa sababu hakuna rais anayekaa madarakani akasemewa vizuri wakati anaongoza, atakuja kusifiwa wakati amekufa. Sasa hiki kitu nimejifunza, nimeanza na Dokta Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Wakati yuko madarakani alikuwa anasemwa vibaya sana, lakini sasa amekufa. Huyu alikuwa mzuri sana. Nimekwenda huyu mheshimiwa ambaye yuko mpaka sasa hivi hai, tunayemwita mheshimiwa huyu Jakaya Kikwete. Wakati yuko madarakani walimsema ovyo sana, lakini sasa yuko nje wanasema afadhali ya Jakaya Kikwete. Nimekwenda huyu mheshimiwa hayati Benjamin Mkapa aliongoza vizuri, lakini wakati yuko madarakani alisema vibaya sana. Alivyokufa anasema huyu ndiye alikuwa kiongozi aliongoza vizuri sana. Narudi nyuma kwa mheshimiwa mwasisi wetu baba wa taifa, yani wakati yuko madarakani tena ndio alioleta aliyoweza kushadidia uhuru, alikuwa anaongoza vizuri na amani ikawa safi, lakini wakati yuko madarakani wakasema bwana huyu ni dikteta, kwa nini kula ionekani, hakuna mwingine huyu huyu. Sasa hayo yote nikaja kuuliza, na nilivyokuja kwa hii hapa kwa sasa nikaona hii ni nini sasa. Kila mmoja anapenda kukaa madarakani. Kukaa madarakani ni kipawa cha Mungu. Mmoja kikaa hapo juu, tumsubiri awamu inavyopita, anakuja mwingine, yule atakuwa mshauri wake. Ndicho nilichokuwa nikiona sasa, hili tu, nchi tunaenda wapi? Nilichokuja kugundua kingine, kutokana na hali ya Tanzania yetu hii, vijana wengi wamesoma lakini hawana kazi. Hao ndio wanaosababisha migongano hiyo. Faida ya kuweza kuisoma dua hii, ninaamini hawa wenzetu waliotutangulia, ninaamini wana nguvu sana, watusikilize huku waliko. Tanzania yetu tunahitaji amani. Amani yetu sisi hatujazoea mabomu sisi, hatujajua milipuko, hatujui. Kingine ninaomba kwa serikali katika dua hii, naomba serikali kuu iwe na mtizamo mkubwa sana, hasa upande wa jeshi la ulinzi na usalama, jeshi la wananchi, polisi. Polisi mishahara yao kwa kweli haitoshi.
Haitoshi kabisa kabisa kabisa, wanafanya kazi ngumu sana, mishahara hakuna, haitoshi. Hawa ndio wanaifanya kazi ya kulinda hii watu hawa wote hawa, mishahara haitoshi. Tunaomba serikali iwafikirie vizuri, matrafiki, polisi wafikiriwe. Ya tatu, walimu wetu wanaowafua viongozi wa Tanzania hii, walimu wa shule za msingi mpaka sekondari, mishahara haitoshi. Huku wakulima nafikiri nimeongea, nguvu za mkulima ni pembejeo. Katika dua hii tuliomba leo, viongozi wetu hawa wafikishe mwangu kwa viongozi wa kufikiria wakulima wao hapa chini wana shida. Na ningependa sana, kwa sababu mkoa wangu huu kuna rais wetu tunaye mahiri sana, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Abbas Brigadier, yuko vizuri. Niliwahi kumshauri kwamba atembelee kwa wananchi wake wa mkoa huu, awaangalie jinsi walivyo. Hakika Mungu tuonayo huruma. Watoto wadogo kabisa wamekaukiana hivi kutokana na hali ilivyo. Nini? Kwa mtizamo huu wote kwa pamoja ninavyojumaisha, ninamwomba Malkia Kamanda Amiri Jeshi Mkuu Dr. Suluhu Samia Hassan atizame hayo maombi yetu tunayoyaomba kwa dua hii. Zidi hapa tunaomba sana amani na maridhiano kwa tume aliyeweza anaileta hii sasa. Naamini kabisa kabisa ni muonekano wa uwazi, anaipenda nchi yake. Hilo nililosema la mishahara ya askari, hilo ajira ya vijana ambao tayari wako hii sasa wanazagaa, hawana kazi. Matokeo yake wameamua kuzalisha madhehebu. Wameona huko kwenye madhehebu dini, utakuta dhehebu moja walokole si wanahitaji, wana kanisa zaidi ya tatu, pale kanisa hapa kanisa pale kanisa pale kanisa. Sasa hawa waumini wana inakuwa kwaje? Ukitizama ni nini, hawana kwa kwenda, wanabuni hivi vitu. Walikoshindwa kutengeneza misikiti mingi pale pale, dhehebu hili la Kiislamu tu hili ndio wanashindwa kuliingilia kwa sababu lina kisomo kizito. Na nilivyokuja kuchunguza kama kiongozi, hakika kabisa kama ni chifu, ni chifu, mimi ni chifu mhifadhi wa misitu hii, na nafikiri kwenye taasisi yangu ni watatu Tanzania, ni chifu mhifadhi. Nikija kutizama hali hii, mheshimiwa mwandishi wa habari, ninaomba, nazungumza kwa uchungu sana, nazungumza kwa uchungu sana. Hiyo inatokana na wasomi wamezidi, hawana kwa kwenda. Sasa wanaona Biblia ni kitu cha msingi. Ukitaka kuamini, hawa vijana sasa wenye Biblia wanaenda kwenye Biblia kujenga makanisa. Hiyo Mheshimiwa mtukufu Rais katika dua hii aliangalie. Ya tatu, tamaduni zetu sisi wa Tanzania. Kwa mfano kwenye vijana wetu sisi hawa wenye kubomonyoka maadili hawa, sisi tulikuwa na kawaida watoto wakifikia miaka miwili mitatu wenye uwezo kukamata kitu, tulikuwa wazee tunawachukua tunakwenda nao msituni huku, vijana wanachezwa unyago. Wanavyochezwa unyago wale vijana, ndipo viongozi wakubwa wale wenye mila za kurithi wanaenda kule, wanakaa na wale watoto, wanawafundisha vizuri, wanawafundisha namna ya kuishi, kuheshimu wazee, kuheshimu viongozi wa dini, kuheshimu watu wote. Wanawafundisha kule machakani. Wanapotoka kule watoto wanakuwa wameiva, wameiva vizuri kabisa. Hata wakija kwa siku wanakuja, wazee hawa wanaweza kutengeneza furahisho, yani sherehe. Wanakuja ukiwakalisha pale, na wanapotoka kumaliza kwa sherehe, hata ukamkuta njiani unamkuta kweli huyu mtoto ametoka huku msituni, kapewa mafunzo. Siku hizi hii haipo. Wazungu wametuaminisha sindano, wanakuja kuwachoma watoto eti kuwatairi, na hawapati mafunzo yoyote. Matokeo yake hawajui chochote cha miko wala chochote, hawajui kuheshimu mzazi wala nini. Anatembea hapa, anakuja babake, shikamo, yuko pale. Anapita kiongozi wa dini kama huyu, tena wa heshima kabisa, hata kumheshimu kwamba mkuu wa roho amefika hakuna. Sasa hii nalo naiomba serikali yangu ya Jamhuri wa Muungano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan aliangalia sana Watanzania, mila zetu zirudishwe kama zilivyo zamani. Huku masuala ya Ya sindano hizi, matokeo yake sasa wanafanya hivi na watoto wenyewe wanakuwa wana uwezo ndani ya nyumba huko ndani. Ganzi zile zinaua mishipa, zinaua. Anachumbia mtoto wa kike leo tunamfungisha shehe, anajitolea kumfungisha ndoa vizuri, lakini siku tatu mtoto huyu mama hana nini, utasikia taraka wapi na nini. Matokeo yake sasa vijana wamezaga hawana wanaume, hawana wanawake, na wanawake hawana wanaume. Ni shida. Kutokana na hili nalo, naomba sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano huu inisikie. Mimi kwenye dhehebu, mimi ni asili yetu wa eneo hili lote hili, mkanda wote unaoona huu, sisi asili yetu ni Wandonde, Wandonde au Wandwewe, lakini wengine wanasema Wandenda ule. Undenda ule maanake ni kitu sisi kama mtu una tatizo ndio unasema na ndenda ule. Sasa hiyo sio kabila, yani ni lugha tu, lakini kwenye asili yetu sisi unaona babu ametazama Ndonde huko, huyu mheshimiwa hapa katizama Ndonde huko, maanake ni Wandonde. Wandonde kwa wanawake wanaitwa Wandwewe, sisi ni Wandwewe. Undende ule si kabila, ila kwa sababu ni ali maarufu ndio wanaitwa Ndende, lakini sisi ni Wandonde, ni watu wenye mila kweli kweli, ni wa asili kweli kweli. Hapo kale sisi tunaweza kuongea na simba, tunaongea na mnyama yoyote yule, tunaongea naye vizuri. Na hata katika maisha yangu mimi nafikiri ungebaitika kutembelea maeneo unaoishi na ishi mimi, nyoka hawa ni kawaida.
Mimi kwa nafasi yangu ni wakumbushe tu Watanzania kwamba amani ndiyo bidhaa yetu ya kwanza, ndicho kitu muhimu chetu cha kwanza kwenye haya maisha yetu. Kama hatutokuwa na amani, haipingiki kwamba hatuwezi kuwa au kufanya lolote ambalo litaakisi mustakabali wa maendeleo ya maisha yetu. Kwa hiyo tuendelee kuitunza, kuienzi na kuilinda amani yetu ya Tanzania, hasa kwenye kipindi hiki tulichonacho baada ya changamoto zile za kabla, wakati na baada ya uchaguzi 2025 na juhudi zinazofanywa na serikali kuhakikisha kila jambo linakaa vizuri. Tunaona Mheshimiwa Rais anaunda tume mbalimbali, na hii tume ya mwisho iliyoundwa ndio itakayokuja na majibu sahihi juu ya yale yaliyotokea, na utaratibu utafuatwa kwa wote waliohusika na sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania, wananchi wa mkoa wa Ruvuma, tuiunge mkono serikali yetu. Serikali hii ni ya wananchi na ipo hapo kwa ajili yetu, na hapana shaka watatekeleza na wataendelea kutekeleza wajibu wao kama serikali katika kuhakikisha amani, umoja na mshikamano wa Watanzania unaendelea kudumu muda wote wa maisha yetu.
Baada ya dua hii naondoka na jambo moja kubwa ambalo kwenye historia yangu ndani ya kijiji hiki sijawahi kuiona kwa umri wangu huo wa miaka 56. Namshukuru chifu kwa kuweza kuiandaa hafla hii ya kurehemu marehemu na kuwaombea dua viongozi wote na nchi kwa ujumla.
Nini sasa tunajifunza nini kutokana na wale waliotutangulia na sisi tuliopo tunapaswa kufanya kitu gani kwa ajili ya kuacha njia nzuri kwa wale vijana ambao wanatutazama sasa hivi?
Tunajifunza mambo makubwa ambayo wametuachia mashehe wetu marehemu na mashehe wetu walio sasa wanatuelekeza, lakini bado jamii haina mtazamo sawasawa. Sababu kubwa inayofanya kwamba kutokuwa na mtazamo sawasawa ni ugumu wa maisha unaofanya kwamba jamii kuwa na chuki na viongozi kwa sababu ya kuwa na maisha magumu. Tukiwa na uchumi mzuri, nadhani haya yote hayatakuwa kama mara ya kwanza ninavyosema mimi katika umri wangu.
Baada ya kusikia dua kama hii inakuja, akili yangu kubwa kabisa ni kutegemea mapokeo kwa Mwenyezi Mungu yatuweze kutusaidia ili kuturekebishia yale yote yaliyo maovu yanayofanyika hivi sasa, kama vile vijana kuharibikiwa katika mitandao, watoto kuto kuzingatia sana masuala ya kielimu, na hata Kuto kufuata mambo ya mila na desturi ambazo zimevunjika kwa kiasi kikubwa sana. Mimi natamani sana Tanzania iwe ni nchi yenye amani kubwa sana na nchi ambayo itakuwa na maendeleo yanayoweza kuwasaidia jamii kwa ujumla.
Mimi nafikiri kwamba kikubwa ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kama tutakuwa tumerudi kwa Mwenyezi Mungu, nafikiri tutakuwa na hali yote ya ufahamu. Turudi kwenye hali ya dini ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri kama tutarudi kwenye hali ya Mwenyezi Mungu kidini, basi naamini kwamba hali hii haitakuwepo. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwa vijana na watu wote, turudi kwenye hali ya dini ili tuweze kufanya mambo yetu kiusahihi, tukimjali na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kikubwa kwamba tulikuwa tunaombea tafifu marehemu zetu ambao tayari wameshatangulia, ili waweze kupumzika, wawe na amani huko waliko, na vile vile tunaitakia serikali yetu ya Jamhuri, akiwa rais wetu, afya njema, na taifa letu liweze kuwa na amani. Mwenyezi Mungu aweze kutujalia ili taifa letu liweze kuwa na amani na kutuondolea matatizo ambayo pengine madogo madogo tuliyokuwa nayo.
Lakini mimi nawasihi vijana wenzangu, mama yetu yuko vizuri, anafanya kazi vizuri, wasipende kufata makundi. Kila mmoja anayotafuta kiti kile kile cha juu cha Mama Samia kile anachokitafuta yeye. Yeye anataka aonekane pale. Lakini sasa Mama Samia ameshachaguliwa, maana yake sasa hizi tunafanya naye kazi na maendeleo tunayaona. Sisi sasa hizi wilaya ya Namtumbo, nikwambie mheshimiwa, kazi inafanyika na Dr. Juma Zuberi Homera mbunge wetu na Mama Samia. Miradi iliyoingia hapa ni sio ya mchezo. Swala la barabara Rumecha tu Morogoro, naye hii tayari ipo kwenye mpango na hela zake zimeshatoka na inataka kufanyiwa kazi na kiwango cha lami toka Londo mpaka Rumecha, na milima inakatwa. Barabara ya 15 kwenda Namtumbo tayari nayo ipo kwenye mpango wa lami, wanakotawekwa lami. Ni mambo mengi, visima saizi kata Kitanda, kijiji cha Kitanda maji ilikuwa hamna. Juzi mbunge wetu amefika, ameleta magari naye anachimba kisima. Tulikuwa na uhaba wa maji sana kata Kitanda, kwenye kijiji cha Kitanda. Gari imeshaanza kuchimba kisima cha maji, kwa maana Kitanda saizi maji tutakuwa naye kwa wingi. Hiyo yote ni mipango kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan akishirikiana na mbunge wetu na diwani wetu. Lakini sasa vijana wanapenda kuingia sehemu ambaye ni ushawishi tu mdogo. Watu wanakuja kule wanakuambia tu bana, shika 200 hii, kijana kama kijana. Basi ongoza jahaziri, nenda kafanye 1 2 3. Ndio vijana tulivyo. Tukishapewa 200 tunakimbia tunaenda. Lakini unayekuja kuumia ni wewe. Lakini wenzako wamekaa tu ndani, wewe umekupa 200, wewe unahangaika kule, unakuja kuumia wewe bila sababu ya kimsingi. Saizi uchaguzi ushapita mpaka jana, saizi tunaendelea nini na mpango kazi na utekelezaji. Na leo kwa mzee wetu Chifu Mfunda kwa kuandaa dua hii, kweli nimpongeze sana.
Kwa sababu ni chifu wetu wa upande huu wilaya ya Namtumbo. Tena nimpongeze kwa kuiandaa dua hii, anawaombea, yani kwa kuwaombea marehemu wote waliotangulia, viongozi wetu wote wa ngazi ya taifa, kuwemo marais Nyerere, Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi, Mkapa na wote viongozi wa juu waliotutangulia nao amewarehemu. Kweli mimi namshukuru sana, ni jambo la heri kukumbusha hivyo vitu, na vile vile ameombea dunia kwa ujumla iwe na amani, na vile vile ameweza kuwaombea viongozi wetu ikiwemo Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wake wote ambao wa ngazi za huko chini, wafanye kazi kiutulivu, wanao wasiogope, wafanye kazi kadiri tulivyowakabidhi, tulivyowachagua 29 Oktoba. Naye tunawaombea kila la heri waweze kutuongoza na nchi yetu itakuwa ya amani. Na yeye nimemnukuu mzee wangu Chifu Mfunda amesema kwamba rais wetu atafanya kazi kwa amani. Haya, hizi chokochoko ni mapito tu haya. Unajua kila kitu lazima ukikaa sehemu lazima kelele kelele ziwepo. Sasa wewe chura akipiga kelele wewe usinywe maji. Unakunywa maji unaenda.
Leo hii baada ya dua kusomea kuwaombea viongozi wetu na risala, nafikiri nitamkabidhi shehe, litakuwa limepelekwa kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, na yeye mwenye atabaki kama kumbukumbu yake, na litaendelea mpaka kesho. Na nafikiri mwandishi utapata nafasi ya kuongea na wananchi, nafikiri watajaa sana baada ya hafla hii. Tangu hapo, ningeomba serikali ichukue mfano wa kuangalia hili tukio, ni tukio muhimu sana. Siku hii ya leo iwe ya kudumu, na sehemu zingine machifu wenzangu wote, ningependa sana ikitokea siku kama leo, kila mmoja akishindwa kufanya hivi afanye kule kwake aliko, kwenye himaya yake, kwenye nela yake, aikumbuke, akusanye watu wote, tuingize kiombo ili kuendana, kwa sababu sisi wote tu wa dunia hii ni wamoja tu, hayupo mwenye tofauti, hayupo, wote ni wa moja tu, binadamu wote ni mmoja. Si fulani mimi ndugu yangu, mimi si ndugu. Kwa hii kitu cha undugu ndugu hiki kitu hiki hakipo. Ndio maana baba wa taifa alisema kwamba unasema mimi, unauliza wewe ni nani, kabila gani, unataka kutambika hiki kitu baba. Na ndio mimi nasema hivi, naunga mkono kwa baba wa taifa, binadamu wote ni wamoja. Kwa hiyo machifu wenzangu kokote waliko duniani na viongozi wote wawe na hekima na busara, maamuzi yao wanayachukua kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wao wawe yenye heshima, yenye hekima na busara, waweze kujua watu wanaowaongoza wanahitaji nini. Na fahari ya viongozi wa juu, fahari yao ni wananchi wao. Sasa wananchi wao wakiwatembelea vizuri, wakiona wanapendeza, wamevaa vizuri, wanafanyaje, hii ndio fahari yao, na Mungu anabariki. Na vile vile ninaomba Mheshimiwa Mama Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania na ni chifu kiongozi kwa sasa, naweza kusema ni chifu kiongozi na ni chifu Hangaya, ninaomba arudishe wananchi wake warudi kwenye mila na sehemu za mila na desturi, naomba ziheshimike. Misitu, mheshimiwa, nafunga kwa kusema misitu, maji, jua ndio nguvu zinazotufanya watu tuonekane, kwa sababu mtu huwezi kuumbwa bila maji, mtu huwezi kuumbwa bila joto, maana joto ni jua. Bila huwezi kuumbwa bila hewa, maana hewa ni misitu. Kwa vitu hivi hapa vilindwe kwa kupita kiasi. Leo nasema mheshimiwa mwandishi wa habari, jeshi la misitu, maanake forest haiko imara. Misitu ya Tanzania inateketea, inaangamia, tena inaangamia kwa kiwango kikubwa kupita kiasi. Ninamwomba Mheshimiwa Mama Suluhu, Dokta Mkuu, Amiri Jeshi Kamanda wa Tanzania, pamoja na makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Nchimbi, na ndio kazi yake kubwa, tafadhali apite kutengeneza nafasi ya kutizama uhali halisi. Kila siku tunasema, lakini misitu inaangamia, na nikija kutizama sosi kubwa, jeshi hili limeona kama ni mradi wa uchumi, watafute mbinu nyingine, lakini usielekezwe kwenye misitu. Misitu hii ni uhai. Misitu hii inavyokuja hakika ni hatari, hatari kubwa sana. Hilo ndio agizo langu kwa na sisi tunaomba dua, tukitaka tuombe dua tufanikiwe. Huu tunatafuta mti mkubwa, tukienda kuomba pale Mungu anapokea.
Tunaenda kwa watu kama hawa waasisi, tukiwaomba Mungu anapokea, na ninaamini siku ya leo Mungu atapokea dua hizi.
Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.